Ambao watu wako wanahitaji kwako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunawasogeza kwa ujumla wao asubuhi ya leo. Wape neema, wape neema, wape neema ya kuwasaidia katika utumishi wao, katika utumishi wao, katika utumishi wao, katika utumishi wao. E Bwana mabwana, Baba umesema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Oh, mwombeni Bwana mavuno, naye atapeleka watenda kazi. Analiangalia neno lake. Omba, muombe Mungu kwa ajili ya watenda kazi. Muombe Mungu kwa ajili ya watenda kazi, kwa ajili ya watenda kazi. Amesema omba, nami nitapeleka watenda kazi kwenye shamba langu. Mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii. Mungu anasema niombeni nami nitawajibu, nami nitawajibu, nami nitawajibu. Baba, asubuhi ya leo tunaomba kwa ajili ya watenda kazi katika shamba lako, katika shamba lako, katika shamba lako. Omba, omba, omba. Wako wengine wako kule vijiweni, wengine ni walevi, wengine lakini adui amewawahi, adui amewawahi, adui amewawahi. Leo tamka, rudisha, maana Mungu anasema hao ni watu wangu ambao wameibiwa. Asubuhi ya leo anza kurudisha, sema narudisha watumishi wa Mungu walioibiwa na shetani, waliochezewa na shetani. Oh, tamka, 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 tamka neno kwa ajili yao, tamka neno kwa ajili yao, tamka neno kwa ajili yao, tamka neno kwa ajili yao. Paulo alikuwa muuaji, shetani alitaka kumpoteza, lakini kile cha kimungu kilichokuwa ndani yake kilisimama, kilisimama. Hebu omba kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao shetani amewaiba, amewaiba, amewashika mateka. Omba, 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 omba. Sema asubuhi ya leo watumishi wa Mungu walioshikwa mateka leo tunatamka waachiwe huru. Malaika nenda, malaika nenda, uliowatoa Paulo na Sila gerezani, nenda kawatoe nao watumishi wa Mungu walioshikwa kwenye gereza la kiroho katika jina la Yesu. Dar es Salaam toa, Mwanza toa, Arusha toa, Mbeya toa, Tanga toa, Iringa toa, Shinyanga toa, Manyara toa, Kigoma toa, Bukoba toa, viunga vyote vya Tanzania. Malaika pita, watoe watu kwenye mashimo, kwenye magereza, watoe kwenye ulevi, watoe waje wamtumikie Mungu katika jina la Yesu. Omba, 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 watenda kazi. Oh, rapo satata repromote nezo odene mokopoti nele mando rianza. Anasema oh, mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Wako watumishi wa Mungu ambao shetani anawazuia, anawazuia kwa nguvu, lakini kanisa linapoomba kwa bidii, Mungu anafanya jambo, Mungu anafanya jambo. Waombee, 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 watoke huko katika jina la Yesu. Na Mungu wa neema akawajaze vipawa na karama kwa ajili ya utumishi wake katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Shangilie Yesu. Haleluya, haleluya.
Endelea kuomba kwa ajili ya watenda kazi. Mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Wengine wana vyeo lakini hawatendi kazi ya Bwana. Wengine wana vyeo lakini hawatendi kazi ya Bwana. Hebu endelea kuomba hilo jambo. Mungu alete watenda kazi. Anasema ombeni Bwana alete watenda kazi. Mungu alete watenda kazi. Robo kosekitananda, robo kopoko sikitanando, robo kopode minda la mando, donomo kote nikapata. Mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Kuna watu wanatakiwa kuifanya kazi ya Mungu lakini wamefungwa mahali. Kuna watu wanataka kiwa kutenda kazi ya Mungu kwa ajili ya kutoa kwa ajili ya Injili, lakini wamefungwa mahali, wamejawa na madeni. Kuna watu walitakiwa wawe wainjilisti, lakini adui amewashika kwenye ajira fulani ambazo hata maslahi haziwapi. Nasema omba kwa ajili ya watenda kazi, watu ambao Mungu amewaandaa kwa ajili ya kazi yake, watu ambao Mungu amewaandaa kwa ajili ya kazi yake, wafunguliwe popote waliposhikiliwa, popote waliposhikiliwa na adui. Rimakato, nasema mavuno ni mengi, watu wanataka kuokoka, watu wanataka kufunguliwa, watu wanataka kutoka, Lakini hakuna watenda kazi walio sahihi ambao Mungu amewaita kweli. Rikamokota robokondereza zopolomondorobokote rimandorobosendereta robokotenikapa. Kuna mtenda kazi mahali amefungwa na adui. Kuna mtenda kazi mahali anatumikishwa kwenye kiwanda. Kuna mtenda kazi mahali anateseka. Kuna mtenda kazi mahali amelala kwenye magonjwa. Kuna mtenda kazi mahali anaona aibu hata kutoka kuhubiri. Rimandorobosa ribokoporomondoro. Yesu akasema, mwombeni Bwana wa mavuno alete watenda kazi. Mwombeni Bwana wa mavuno alete watenda kazi. Robokoteniza zoporomondorobokota. Wengine wameshika vitendea kazi wamevitundika. Oh, wengine wameshika vitendea kazi wamevitundika, mashamba yalimwi. Rikamokota. Wengine ni waimbaji, wengine ni wainjilisti, wengine ni mitume, wengine ni manabii, lakini wamekamatwa, wamefungiwa mahali. Rimondorobosata. Wengine wameonewa na shetani. Rikamokoteneza zopromokotenikalamanda. Katika jina la Yesu, watoke, watoke. Wengine wamekamatwa kwenye ndoa, wengine wamekamatwa kwenye umaskini, wengine wamekamatwa rimokolebeta zobotonomondorobosa. Watoke, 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 watoke. Ramakalomondorobosa. Ni majira ya lala salama. Tunahitajika kuhubiri injili ya kweli. Rimokoteneza. Tunahitajika tuifanye kazi ya Mungu. Rimokotenisa. Bwana wa mavuno, leta watenda kazi. Bwana wa mavuno, walete, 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 walete walioko baa, walete walioko kwenye madanguro, walete, walete, walete. Ropokosikita. Kuna vijiji bado havijahubiriwa, kuna maeneo bado hayajafikiwa, kuna watu wamefungwa. Nasema watoke, watoke, watoke. Waliletwa duniani kwa makusudi, waliletwa duniani wamebeba vipawa na karama. Adui ameviwahi, adui ameviwahi. Pitia, pitia karama yoyote, kipawa chochote kilichoshikiliwa mahali. Rabakatata, yule nabii namtoa, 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 namtoa. Yule nabii namtoa, yule mchungaji amekamatwa, namtoa, namtoa, namtoa. Nasema toka huko kwa jina la Yesu. Malaika pita, malaika pita. Kuna kina Petro wamefungwa gerezani, kuna kina Petro wamefungwa mahali, watoke. Nasema watoke, watoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rikamanda robokote rimanda robosa. Nasema toka huko, hiyo karama iliyoshikiliwa iachiwe, iachiwe, iachiwe. Hicho kipawa kilichoshikiliwa na adui kiachiwe, kiachiwe. Ombea ndugu zako, ombea, ombea. Wengine wameshikwa na ulevi, wengine wameshikwa na mizimu ya ukoo. Ombea, ombea, watoke. Kuna watu wanapata shida kwa sababu kuna mtu wako amefungwa mahali. Rikamakata roboko sindarata robokotete robokote rakamazata. Kuna dini zimeshikilia vipawa vya watu. Nasema achia, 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 achia. Rikamakata robokondereta zomokotenika robokopora. Mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Rimakata. Basi mwombeni Bwana wa mavuno, Bwana wa mavuno, tunakuomba Bwana wa mavuno, Kuomba rikamakasita. Tunahitaji mabilionea, tunawahitaji nyumbani mwa Bwana, tunawahitaji waimbaji, tunawahitaji nyumbani mwa Bwana, tunawahitaji wapiga vyombo, tunawahitaji nyumbani mwa Bwana, tunahitaji watu waliojaa faraja, tunawahitaji nyumbani mwa Bwana. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wamefungwa na adui, wamefungwa na adui. Rakapasa rakamoto, nasema vipawa na karama zilizoshikiliwa, vipawa na karama zilizoshikwa na adui, ikaposa rakapoka, napita, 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 napita popote pale kipawa cha mtu kilichoshikwa na magonjwa, popote pale huduma ya mtu iliyoshikwa na uchumi, popote pale rima kaposa ropokosikita romondorowosata rimondorowokotendeke roma katanasa zomokoterebeta. Wengine wamefungwa eti kwa sababu ni watoaji, wengine wamefungwa emekitananda eti kwa sababu watabarikiwa. Nasema achia, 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 achia. Watu wamtumikie Bwana, watu wamtumikie Mungu wao, watu wamtumikie Jehova, watu wamtumikie Elishadai. Kila kifungo kilichoshika watumishi wa Bwana, kila kifungo kilichoshika huduma ya mtu, kanisa omba kwa bidii, kanisa omba kwa bidii ili Petro atoke, Petro atoke, Petro ukoo wako, nasema atoke. Robokotenika. Kuna manabii kwenye ukoo wako, kuna mitume kwenye ukoo wako, wamekamatwa na mizimu, wamekamatwa. Nasema watoke leo, nasema watoke leo, watoke kwenye huo ulevi, watoke kwenye huo ukahaba, watoke, nasema watoke. Bwana wa mavuno anapita, Bwana wa mavuno alete watenda kazi, alete watenda kazi. Rimakato ropokodere ramakasikilata. Wengine wako kwenye kazi za aibu, wamekamatwa na adui anawatumikisha, wametundika vinubi vyao, wametundika vinubi vyao. Leo nawatoa, leo nawatoa, leo nawatoa, leo nawatoa, leo nawatoa. Toka huko, toka huko. Bwana anakuhitaji kwa ajili ya kazi yake. Bwana anakuhitaji kwa ajili ya kazi yake. Oh, mokoriba robokondorobosata. Ni Mungu anakutaka, ni Mungu anakutaka. Robotonomosikiraba robo romonderesa zimeketenika robokondereta robokorebesa rimokotenika robokotenika. Kuna mtu anatoka baa leo, kuna mtu anatoka kwenye madanguro leo, kuna mtu anatoka, kuna mtu anatoka, kuna tu mtu anatoka. Rudi mahali pako, rudi mahali pako, rudi kwenye nafasi yako, rudi kwenye nafasi yako, rudi kwenye nafasi yako. Rimokoteresa robokotenika. Wewe uliyeitwa kwa ajili ya ndoa, nenda kwenye hiyo ndoa. Nasema nenda kwenye hiyo ndoa kwa jina la Yesu. Rikapokorobota rakapakasikita ondorobototo rakamazato rimakandorobosa robokoteneka. Watumishi toka, walioitwa wateule, tokeni huko, tokeni huko, tokeni huko. Hapo sio mahali pako, hiyo sio huduma yako. Toka, njoo. Mungu anakuhitaji kwa utumishi wa siku za mwisho. Itakuwa nyakati za mwisho, nitamimina roho wangu, nitamimina roho wangu. Vijana wataona maono, vijana wataona maono, wazee wataota ndoto. Nasema njoo, Mungu anakutaka utumike, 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 utumike. Ni saa, ni saa, ni saa. Mavuno ni mengi.
Kotete. Nasema tumika, nasema tumika. Kila kamba iliyokufunga usitumiwe na Bwana, naikata, naikata. Kila pepo aliyekufunga usitumiwe na Bwana, nampiga, nampiga. Nasema achia, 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 achia hiyo biashara uliopewa ili umtumikie Mungu, adui ameishika. Nasema achia, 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 achia hiyo kazi iliyokushika. Nasema achia, achia, achia. Onorobokota rakapakata. Napiga mapepo, napiga mizimu, napiga majini yanayotesa watu wasimtumikie Bwana. Piga, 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 piga. Kuna ndoa zimegeuka mwiba, kuna kazi, ajira zimegeuka kikwazo cha kumfunga mtu asimtumikie Bwana. Piga, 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 piga hiyo mizimu ya ukoo, hiyo mizimu ya ukoo inayoshikilia watumishi. Rokoposa rakapara robokote. Kuna matumbo hayazai kwa sababu yamebeba watumishi. Kuna matumbo hayazai kwa sababu yamebeba watumishi. Shetani amezuia, shetani amezuia. Leo napiga, napiga huo utasa, napiga huo utasa, napiga huyo aliyeshika kizazi cha mtu. Nasema achia manabii wazaliwe, achia mitume wazaliwe, achia wainjilisti wazaliwe, achia, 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 achia. Nokorobosa robokotete. Mwombeni Bwana mavuno. Omokoreta rakapakasita romandorobosete robokotenika robokotenika ramakasiketa. Toka kwenye hilo gereza, toka kwenye hilo gereza, toka kwenye hilo gereza. Atatatatatatatata. Malaika pita, malaika pita. Ni kazi ya malaika kuwatoa watu kwenye magereza, ni kazi ya malaika kuwatoa watu kwenye magereza. Popote alipofungwa mtumishi wa Bwana, popote alipofungwa mtumishi wa Bwana, nasema atoke, nasema atoke, nasema atoke. Malaika nenda, tikisa hayo magereza, tikisa misingi yake, tikisa, tikisa, fungua mapingo yao, kata kata mikatale yao, waliolala piga waamke, piga waamke. Wengine wamelala, wengine wamelala, hawataki kumtumikia Bwana kwa sababu ya stress, kwa sababu ya mateso wanayopitia, wamegoma kutumika nyumbani mwa Bwana. Malaika pita, malaika pita, piga kwenye ubavu, piga kwenye ubavu. Kanisa liamke, kanisa liamke, kanisa liamke. Kila mtu aitende kazi ya Mungu, kila mtu asimame kwenye nafasi yake. Kanisa amka, kanisa amka. Robosa, mavuno ni mengi, mavuno ni mengi, mavuno ni mengi. Rakapora ramandorosa rabakata. Mungu anakutaka wewe, Mungu anakutaka wewe, Mungu anakutaka wewe, Mungu anakutaka wewe. Unajua alivyokuita, unajua alivyokuita. Unafanya nini huko? Njoo. Gereza sio nyumba yako, ugonjwa sio sehemu yako. Nasema toka huko katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rakapasa, wanatoka, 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 wanatoka sasa, wanatoka sasa, wanatoka sasa. Robokotenika, robokotenika, ramandorobosia rebe sindoro, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shangilie Bwana, shangilie Jehova, shangilie El Shaddai. Nataka nimjue Yesu Alama ndolobos.
Nataka nimjue
Natamani kumjua huyu Yesu.
na nizidi kumfahamu,
Bado nataka nimjue sana,
nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
nijue upendo wake ulivyo. Oh yes. Makatanamas. Nataka nimjue
Zaidi
zaidi, zaidi, zaidi. Nimfahamu Bwana, nikujue Yesu.
Zaidi,
Nematelimakosi.
nijue
Oh,
nataka nimjue Yesu na nizidi kufahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili zaidi.
yes. Hallelujah. Hebu mshangilie Bwana. Hallelujah. Hebu tukae kidogo. Napenda maombi. Bwana asifiwe. Napenda maombi. Nimekuwa nikifundisha maombi ni nini. Bwana asifiwe. Maombi ni nini? Maombi ni mawasiliano kati ya mbingu na dunia. Maombi ni kuongea na Baba aliyekuweka hapa duniani. Maombi ni mawasiliano kati yetu na kule mbinguni. Bwana asifiwe. Lakini kumekuwa na utata mkubwa sana. Je, ni kweli maombi hayafanyi kazi au huwa yanafanya kazi? Wengine wanaomba kwa sababu tu tangu utoto tuombe, mnakusanyika, Baba yetu uliye mbinguni na nini nini. Imekuwa kama mazoea. Unaona? Lakini unapofika mahali unaomba alafu ujibiwi. Una shida unaomba alafu upokee yale majibu. Watu wanaanza kuona mashaka juu ya maombi kwamba si ajabu ni mapokeo tu, tufanyeje ili tusimkasirishe Mungu asije akatutandika, basi tuombe. Wengi wamefika mahali hapo. Yaani wanafanya maombi kama kutimiza wajibu. Je, ni kweli Mungu anasikia tunapoomba? Hiyo ni maswali unatakiwa kujiuliza. Maana mwingine tu anaomba tu kwa sababu wengine wanasema sema, naye anasema tu, anatupia chochote. Baadaye hata haelewi alichokiomba, hata alichokuwa anakiongea hana uhakika nacho. Ndio maana unakuta mtu, ha, siamini kweli imetokea.
Sasa ulipokuwa unaomba ulikuwa unafikiria nini? Maombi ni lazima ufike mahali uone ni kwamba uko unaongea na baba yako. Ufike kwenye hiyo stage. Bwana asifiwe. Wangi wanafika mahali wanaanza kumuonea mashaka Mungu. Sasa vitu ambavyo vinakatisha tamaa sana watu ni maombi yasiyojibiwa. Naamini kila mtu umekutana na hilo jaribu. Unaomba tena kwa imani yote, kwa msisitizo, alafu unakuta kacha limekuja tofauti na ulivyotarajia. Wengi hapo ndio step zinaanza kurudi nyuma taratibu. Kwa hiyo wengine wanaamua kugeuza, badala ya kuendelea kuomba anaamua angalau labda ushirikina utajaribu. Na mama mmoja alifanya biashara, akifanya wanamdhulumu, akifanya wanamdhulumu. Sasa akija kwangu, mtumishi, mbona hivi? Mimi nasema tu waombee rehema. Akasema no, hii ngoja niende kwa mganga wa kienyeji wakome. Huku kwa Yesu ni rehema tu, ni rehema tu. Sasa ngoja ni mganga wa kienyeji awashughulikie. Ana mtu kakasirika na anaona wanaomuonea ni hawa. Wengine huwa wanakata tamaa kwenye maombi kwa sababu hiyo. Maana kanuni za Mungu ni tofauti. Wewe una hasira, Mungu anasema tulia, uwe mpole. Naona Mungu anachelewesha. Waganga wanamalizaga chap chap. Unakuta wengine wanaenda kwa waganga. Nikawa namuombea huyo mama siku hiyo, yakaanza kusema kwamba ni sisi tumeleta ugumu ili amwache Mungu atufuate kwenye mitaa yetu. Kwa hiyo wengi wameenda kwenye ushirikina si kwa sababu walitaka, lakini wameona mambo ni kama magumu, halafu Mungu anachelewa chelewa sana, ana njia nyingi za kukata kona. Watumishi wengi wameacha utumishi wao, wameenda kuboost Afrika Kusini, kuboost Nigeria. Wakaona mbona wenzetu wakifanya tu pa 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 vitu vinatokea, mnafanya fanyaje? Asema wewe, zile za kina Paulo zilipendwa, kuna shortcut hapa, miujiza ya papo kwa papo ipo, twende ukaione. Unasukwasukwa kule, ukirudi tu tayari. Ukinyosha tu mguu watu wote kule chiali tayari. Unakuta ndivyo hali ilivyo. Usifikiri watumishi wengi walianza vizuri, lakini wanaanza kupotea baada ya kuona kimeumana. Akifanya hivi hatoki, akienda hivi uchumi umekwama. Lakini kwenye ulimwengu wa roho Mungu ndio njia zake hizo. Hupati waziri mkuu kirahisi rahisi. Daudi hakuwa mfalme kinyororo nyororo. Sasa wengi wanapenda shortcut. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya maombi, usichanganyikiwe unapoona maombi yako hayajajibiwa. Wengine wanapoona maombi hayajibiwi, basi wanaona, ukiangalia kama kule Marekani, yani hawaamini kabisa maombi. Wanakuwa, Kiingereza wanasema materialistic, yani ni watu wanaangalia vinavyoonekana. Kichomi kikitokea anaenda kwa daktari anacheki, hiki anacheki. Yani wanaona teknolojia ndio majibu yao. Kwa hiyo wengine wanazama kabisa kwenye teknolojia. Sasa haya mambo ya maombi ni kama mapokeo yaliyopitwa na wakati. Sasa hivi kila kitu teknoloji ina majibu yake, na hao nao wameumia vile vile. Maombi ni zaidi ya teknolojia. Bwana asifiwe. Maombi ni zaidi ya waganga wa kienyeji. Maombi ni kuongea na aliyekuumba. Bwana asifiwe, ambaye amekuweka duniani. Kama kuna Toyota imetengenezwa Japan, Mjapani anaijua vizuri sana. Bwana asifiwe. Ndivyo Mungu alivyokuweka hapa duniani. Hata ukutane na changamoto kiasi gani, kuna majibu kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitu kingine kinachokatisha tamaa ni michanganyo ndani ya maombi. Kuna wengine kweli walianza kwa bidii kweli, lakini amegonga ukuta, akakutana na nabii feki, amejitoa kwa kutoa sadaka, amejitoa kwa kufanya hivi, mwisho anasema basi kama makanisani ndiko hivyo, hata kukanyaga siendi tena. Wamekukatisha tamaa mpaka umevunjika moyo, umeacha maombi kwa sababu tu ya kwamba uliyapania kweli kweli, lakini ukagonga mwamba. Kitu kingine, matokeo yanayotokea watu wanapoona maombi hayajajibiwa, Wakati mwingine inageuka tu kama desturi. Anajua kabisa maombi hayalipi ndugu yangu. Niliwahi kujaribu nikagonga mwamba. Sasa hivi Eli ndio analeta na kale ka kifungu ambako hakako kwenye Biblia, kako kuzimu, kanasema jisaidie na mimi nitakusaidia. Anaona kwanza ajisaidie ili Mungu naye aseme umejitahidi, ngoja na mimi nikusaidie. Mungu wetu hayuko hivyo. Bwana asifiwe. Yeye Mungu anasema bila mimi ninyi hamwezi lolote. Haleluya. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ndio maana tunakuja kanisani. Ndio maana katika kila jambo, hata upate pesa bilioni ngapi, Mungu anaombwa tu. Bwana asifiwe. Usije ukafikiri sasa niko ndani ya ndoa, nilikuwa na shida tu ya kuolewa, sasa basi maombi naweka down. Utakoma mbele ya safari. Maombi ni kwa kila aliye tajiri, aliye maskini. Kila mtu anamhitaji Mungu. Bwana asifiwe. Wala hayakatiwi tamaa. Maombi iwe sehemu ya maisha yako. Umeumbwa hivyo. Pasipo maombi utakwenda mahali pabaya. Bwana asifiwe. Hatuombi kwa sababu tuna shida, hatuombi kwa sababu tuna raha. Tunaomba kwa sababu maombi ni sawasawa na pumzi. Bwana asifiwe. Bila Mungu hatuwezi lolote. Bwana asifiwe. Hebu tusimame. Kuna watu wamekata tamaa kuomba kwa sababu ya changamoto walizokutana nazo. Leo ninakwenda kuomba na wewe uliyekata tamaa na maombi, ya kwamba Mungu bado anasikia. Hata kama hujajibiwa jinsi ulivyotaka, Mungu anasikia. Mwenye shida ni wewe tu. Kwa hiyo zibua masikio yako usikie Mungu anasema nini. Katika kila changamoto unayopitia kuna jibu kwa Mungu. Yaani unapomuomba Mungu tutapu tayari ameshajibu, lakini kumsikia ndio inakuwaga shida. Wengine wanatoa majibu hata kabla Mungu hawajasikia sauti ya Mungu, anasema anaona hayakuwa mapenzi ya Mungu. Ndugu yangu, ni mapenzi ya Mungu, ila tu akili zako zimefikia ukomo. Leo twende mbele za Bwana. Twende mbele za Bwana. Ile hali ya kukata tamaa kwenye maombi ambayo imekuvaa, au unakuja sasa kwenye maombi kama mazoea, iondoke kwenye maisha yako. Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu nisaidie, niendelee kuomba bila kukoma. Omba tu, sema Mungu nisaidie, niendelee kuomba bila kukoma. Nisaidie, niendelee kuomba bila kukata tamaa. Fungua masikio yangu nisikie sauti yako. Romokopo satanaza, romokotenika lamandoroza, zemekitonomokosetenikata, romokoporo mondaramandorobobosita, imakatonomosita. Najua Baba unasikia. Mwambie tu Mungu, najua unasikia. Kila ninapoomba unasikia, ila majibu yako namna ya kupokea ndiyo sielewi sawasawa. Nisaidie, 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 nisikate tamaa kuomba. Ombeni wala msikate tamaa. Nisaidie. Najua ni mapenzi yako, ni kwamba majibu yako ndio sijaelewa Baba. Nisaidie nisikate tamaa kuomba, katika jina la Yesu. Naachilia nguvu ya maombi kwenye maisha yako. Naachilia nguvu ya maombi kwenye maisha yako. Hilo jambo ni kweli ni mapenzi ya Mungu, lakini ni wewe tu hujui namna ya kumwendea Mungu. Nasema nenda mbele za Bwana, omba akusaidie, omba akuwezeshe, Roho Mtakatifu akutie nguvu, usiache kuomba. Kama kuna kitu hutakiwi kuacha ni maombi. Ribos rimokotenikata. Naongea na mtu aliyekata tamaa, naongea na mtu aliyevunjika moyo, naongea na mtu aliyeacha kuliombea hilo hitaji. Nasema ni Mungu anataka ulipate. Usijipe majibu yako mwenyewe, endelea kuomba. Nikamosata ropokotenika ramandorogosata zomotonokotenikata. Usichoke kuomba, usikate tamaa kuomba, usichoke kuomba. Ombeni wala msikate tamaa. Hata sasa hamjaomba ili furaha yenu iwe timilifu. Naachilia nguvu za maombi kwa aliyekata tamaa, naachilia nguvu za maombi kwa aliyevunjika moyo, naachilia nguvu za maombi Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita kwa ajili yako wewe uliyekosa matumaini, wewe ambaye umevunjika moyo, rakaposata repetenikata, madaktari wakishindwa, kote kote wakishindwa, bado Mungu ndio jibu lako. Mungu ndio jibu la kwanza na Mungu ndio jibu la mwisho. Mungu ndio jibu la kwanza na Mungu ndio jibu la mwisho. Rikamakatanaza bila wewe rimokopokotenikapotete ramandorobobobolikatete rimandorobosakatanakapo ramandorobokotenikapoto ramandorobokotenikapata ramandorobokotenikaposa rimandorobokotenikapata. Basi kuanzia leo inua moyo wako tena kwenye maombi, inua moyo wako tena kumweleza Baba shida zako. Ombeni wala msikate tamaa. Robokoposasi rimandorobokote. Nguvu ya maombi ipite kwenye hiyo nyumba, nguvu ya maombi ipite kwenye hiyo familia, nguvu ya maombi ipite kwenye hiyo ndoa. Haijalishi tatizo limekaa muda gani, haijalishi umekwama mara ngapi, lakini maombi ndiyo suluhisho. Maombi ndiyo majibu ya biashara yako, maombi ndiyo majibu ya ndoa yako, maombi ayabati. Kanisa omba. Robokotenisa romandorobokota. Kuna watu wamekata tamaa, kuna watu wamekata tamaa, wanajivuta tu kama desturi. Nasema omba kwa kumaanisha, ndipo kuna majibu yako. Robotenikapokota rimondorobosakata ramandorobokotenika robosondorobosita zomokotenikapokotete rimondorobokotenikapokose ribokopokotatatatata romokopokosakata. Asante Bwana kwa kurudisha kiu ya maombi kwa kanisa. Asante Bwana kwa kurudisha kiu na maombi ndani ya kanisa, ndani ya kanisa, ndani ya kanisa. Orobosaka roboteniza romondorobosa robotenika. Ukiwa njiani omba, ukiwa kazini omba, popote pale ulipoomba, kila mahali omba, usiache kuomba, usiache kuomba. Ukiwa na raha omba, ukiwa na shida omba, omba tu, omba tu, omba tu. Orobo sekete nikopokototo rimo norobokotenika. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe Yesu ningekuwa wapi mimi? Ni maombi ndio yamenifikisha hapa nilipo. Dunia imejaa nguvu za kukuzuia. Maombi tu yatakupa neema ya kupenya. Kama sio
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi?
Yes, Yesu
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi?
ni Mungu tu amekufikisha hapo ulipo.
Umejawa na rehema na
Ni huruma za Mungu